Ambacho ulikuwa ukifahamu ama ukijui ni baada tu ya nukuu kubwa kutokea kwa rais mstaafu, lakini rais mwenye uchu na kiongozi ambaye kwa sasa hivi anaitaka kwa ulazima, licha ya kwamba tayari watu wameshamtoa katika rada ya kuiongoza nchi ya Marekani, ambaye huyo si mwingine ni Bwana Donald Trump. Bwana aliweza kuzungumza kwa ukubwa kwamba hiki kinachoendelea kwa vita kati ya Iran pamoja na nchi ya Israel ni kweli anaona vita inaendelea, ila kuna jambo ambalo alishawahi kuulizwa kuhusiana na biashara dume inayoendelea kati ya nchi ya Israel pamoja na nchi ya Marekani, ila alichoweza kukizungumzia ni kwamba nchi ambayo imekuwa ikifanya naye biashara kwa ukubwa wa kutengeneza silaha kutokana pia na bajeti na maelekezo ya kisayansi katika utengenezaji na kuhakikisha kabisa kwamba wanafanya kile kilicho bora kuendelea na version kadri siku zinavyozidi kuendelea, basi wazidi kutengeneza vitu ambavyo vimekuwa vinaenda na time rate ya kutokana pia na muda husika, basi anakwambia ni nchi ya Israeli. Na kiuhalisia hata kwa takwimu zilizopo katika nchi inayoongoza kuwa na creativity ya hali ya juu, yaani ubunifu umekuwa ni mwingi sana wa kujiongeza katika utengenezwaji wa silaha nzito, lakini na mambo kadha wa kadha. Hivyo hata kwa nchi ya Marekani pia nchi inayoitegemea kwa ukubwa kufanya biashara ya silaha nzito ni nchi ya Israel ambayo imeweza kubainishwa, na hata kwa wale ambao walikuwa wanafahamu basi iko hivyo, ikiwa iko clear na verified kabisa na Donald Trump. Cha msingi tu tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.